Ndugu mkurugenzi wa uchaguzi, Ubungo oye! Kwamba nimepewa nafasi ya kuzungumza, na mimi kwa sababu ni mwalimu, raha ya kuzungumza mwalimu ni kwamba usikilizwe. Ndugu mkurugenzi, dadangu Beatrice Dominic na timu yako yote, ndugu Mariam Ngula, mjumbe wetu wa NEC, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo na viongozi wote ambao wamefuatana nao, ndugu yangu Abbas Mtemvu ambaye alikuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Kibamba, ambaye naye anasubiri hili ambalo mimi limenipata sio muda mrefu, na yeye pengine akawa yeye. Waheshimiwa wagombea wenzangu kutoka vyama mbalimbali, waheshimiwa madiwani wateule katika kata zetu 14 za wilaya ya Ubungo, ndugu wana CCM ambao wamekusanyika hapa, wananchi, mabibi na mabwana, habari za mchana. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo amenifikisha hapa leo nilipofika. Imekuwa ni mchakato mrefu, sisi binadamu tunafanya bidii, lakini hatima yetu anayefahamu ni Mungu. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufikia hatua hii muhimu sana katika maisha yangu. Nichukue nafasi pia kuwashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Ubungo kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao na timu nzima ya kampeni ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Ubungo kwa jinsi ambavyo tumeshirikiana katika kampeni hizi kuanzia mwenyekiti wa wilaya mpaka mabalozi na wajumbe wa shina tuliofanya kazi kubwa ya kuomba Watanzania katika jimbo la Ubungo wachague Chama cha Mapinduzi. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mke wangu mpenzi Prosista yupo hapa kwa upendo wake na ushirikiano alionipa katika mchakato mzima huu wa uchaguzi. Ushindi huu ni wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Ubungo na wilaya ya Ubungo kwa jumla. Lakini ushindi huu ni wa wananchi wa jimbo la Ubungo ambao walitueleza kero zao kuhusu barabara za mitaani. Ushindi huu ni wa vijana wa Ubungo ambao wametueleza kero yao kuhusu kukosekana kwa ajira. Ushindi huu ni wa vijana wa bajaji na bodaboda ambao wanataka mfumo wa usafiri wa bodaboda utambuliwe rasmi na wawezeshwe. Ushindi huu ni wa kina mama katika jimbo la Ubungo ambao wanataka tufanye kazi wapate mikopo ya biashara zao. Ushindi huu ni wa vijana wa michezo katika jimbo la Ubungo ambao wametueleza wanataka viwanja vya michezo, wanataka vifaa vya michezo. Ushindi huu ni wafanyabiashara katika jimbo la Ubungo ambao wanataka mazingira mazuri na bora ya biashara zao. Ushindi huu ni ushindi wa wajasiriamali katika jimbo la Ubungo ambao wamelia na kulalamika na kutupa kero zao wakitaka biashara zao ziboreke. Ushindi huu ni wa masoko yalipo katika jimbo la Ubungo ambao wafanyabiashara wa masoko wamelalamika na kulalamika na kutuomba masoko yao yaboreshwe. Ushindi huu kwa ujumla ni ushindi wa wananchi katika jimbo la Ubungo. Tuwaahidi kama tulivyoahidi, mimi na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Ubungo tutashirikiana na nyie kutatua kero mbalimbali katika jimbo letu. Tutafanya kazi kwa bidii, tutakuwa nanyi daima sasa na siku zote za ubunge wetu. Mwisho niwapongeze wenzangu katika Chama cha Mapinduzi kwa ushindi huu, lakini muhimu sana tunapofurahia ushindi huu tufurahie kwa kiasi, tuwe wanyenyekevu, tukijua kwamba mbele yetu kuna kazi kubwa ya kutatua kero za wananchi wa Ubungo. Mungu atusaidie. Asanteni sana.